Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam. Mi mchango wangu kwa haraka ili tuwe muda kwa wachangiaji wengine waweze kuchangia, kwa uzoefu wangu wa kufundisha watoto kwa karibu miaka 20 sasa, naweza nikashauri nini kifanyike, na ile moja kwa moja nini kifanyike kwa haya yafuatayo. Moja, wazazi wengi wamekuwa hawana desturi ya kukaa na watoto wao, na kwa namna fulani watoto wamekuwa hawaambiwi hasa kitu gani ambacho wazazi wanataka na kitu gani ambacho wazazi hawataki. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho nafikiri kinatakiwa kifanyike, kila mzazi ajenge desturi ya kukaa na watoto wake na kuhakikisha anawaeleza anatarajia nini kutoka kwa wale watoto na hatarajii nini kutoka kwa wale watoto. Pamekuwa na desturi zamani wazazi wanakula pamoja na watoto wao, lakini siku hizi chakula cha usiku hata kama ni cha mchana, hotpot litawekwa pale, kila mtu anakata la kwake, anakuwa na sehemu yake ya kulia. Kwa hiyo hii ina madhara mengi. Miongoni mwa hayo unamkuta mtu anakuwa mtu mzima, lakini kula hawezi kula na watu wengine, hata kula kwenyewe adabu ya kula hajui. Lakini ile swala la kukaa pamoja, watu wakala pamoja, lilikuwa linajenga misingi ya mtoto aleje, anakula namna gani na namna ya kuishi na wengine, na hata ilikuwa inasaidia kujua hata mtoto huyu ni mchoyo, sasa tumwadabishe namna gani. Lakini yale sasa hivi hayapo. Kwa hiyo ninachokisisitiza hapa ni kwamba tuangalie utaratibu wa kukaa na watoto. Desturi nyingi ambazo tunaziona wazazi wanakaa na watoto wao, mathalan mtoto ana ujauzito, wanakaa kujua nani amemtia ujauzito. Mtoto anavuta bangi, wanakaa kujua kwa nini anavuta bangi, lakini hawakukaa kuzuia yule mtoto asivute bangi, hawakukaa kuzuia yule mtoto asipate ujauzito. Kwa hiyo hayo nafikiri ni ya msingi ambayo yanaweza yakafanyika. Lakini lingine, tambua marafiki wanaoambatana na yule mtoto wako. Tambua yule mtoto wako muda mwingi anakuwa na watu wa aina gani. Kisaikolojia tunasema mtoto huwa anakuwa na ukaribu na wale ambao wanakuwa karibu na yeye, na huwa anapenda kufanya kama wao wanavyofanya. Kwa hiyo mtoto akiwa na mazingira ya kuambatana na watu wasiofaa, huwa anaiga tabia za watu wasiofaa, na mara nyingi kwa sababu ndio wako karibu naye, basi na yeye huwa wale anaona ni wa muhimu kuliko wewe. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa hivi watoto wengi, kwa sababu wazazi wengi hawana desturi ya kulea watoto, watoto wanaachiwa house girl. Si ajabu kukuta katika familia mtoto anampenda sana house girl kuliko mzazi wake. Hiyo ipo. Lakini cha msingi ambacho nakisema hapa ni kwamba utambue marafiki. Marafiki wale, mfano, nitoe mifano michache kwa sababu haya ni mambo ambayo yapo. Tunapata baadhi ya matukio ya watoto. Mtoto wako ana marafiki zake, wanakuja mpaka pale nyumbani kwako, wanakaa muda mrefu, wanafanya mambo yao, labda wako chumbani. Je, umefuatilia kujua kule chumbani kwao wanafanya nini? Umefuatilia kujua wale marafiki ambao mtoto wako anaambatana nao wana tabia ya aina gani? Kwa sababu kama ataambatana na mashoga, automatically na yeye atakuwa shoga, atakuwa na tabia za mashoga. Na kama ataambatana na watoto ambao wanavuta bangi, na yeye pia ataingia katika kundi la wavuta bangi. Tuna tatizo kubwa sana la watoto wa kiume ambao wanavuta bangi. Lakini wazazi, unaweza ukamuita, unazungumza naye, anakuambia sisi kwenye ukoo wetu mtoto akivuta bangi anakuwa kichaa. Sasa unaambia huyu hapa ndo kashakuwa kichaa sasa. Anakuambia havuti bangi mtoto wangu. Haya, mtoto elezea, anakuelezea anavuta wapi na ameanza lini na hajawa kichaa. Kwa hiyo sasa haya tuyaangalie, tusipende sana kuyaacha tuyapite hivyo hivyo. Kingine, hakikisha ile migogoro ndani ya familia haiathiri malezi ya watoto. Ndoa ni ibada na tumenasihiwa kwamba na itakapobidi kuachana basi watu waachane kwa wema. Kama wazazi mlivyotafutana kwa wema, mkakubaliana kutafutana bila kugombana na mkaelewana, ikifika hatua ya kuachana basi muachane bila ya kugombana. Kuna athari kubwa sana ambazo zinawapata watoto. Mfano, unakuta wazazi wanagombania watoto, nataka nimlee mimi, nataka nimlee mimi. Watoto tunasema wana kitu fulani katika fikra zao.
Udhio na Kikao majlisi yetu hii ya leo ni majlisi ambayo imetulenga kabisa moja katika maisha ya sisi hususan wakina mama wa Kiislamu na kina baba. Lakini kwa kifupi sana, nini kifanyike katika yote yaliyozungumzwa? Nitagusa kidogo kwa mwongeaji aliyemalizia, wanawake wawe wanamume wawe wanamume na wanawake wawe wanawake. Kuna maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyosema arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Hii aya imetumika tofauti na vitendo vyake. Mimi napenda kuhusia kwamba tuishi kwa Qur'ani kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanamume ni kiongozi, awe kiongozi kweli, kwa sababu wanamume wameacha majukumu yao katika maisha yao ya ndoa kwa 80%. Hili limekuwa ni mtihani mkubwa kuwasababisha baadhi ya kina mama kutoka kwenda kutafuta nguvu za ziada za kuacha familia na ajira waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kulea familia. Mama wa Kiislamu anapokuwa tayari amezaa watoto, yeye kishaajiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwanamume anatakiwa kwa hali na mali asimame kama baba kuilea na kusaidiana katika kulea familia. Mmomonyoko wa maadili umekuja kwa sababu ya hali halisi ya vijana wetu pia kupata wake zao katika mitandao. Wanawake ambao sisi tulivyokuwa tumekuwa, ilikuwa Sheikh Kabeke yeye ana baba yake, mimi na wazazi wangu, kwa hiyo tunafahamiana asili yetu, tabia zetu, tunaozeshana sisi kwa sisi kwa sababu tunafahamiana vizuri na mlengo unakuwa ni mzuri wa kupata familia zilizo bora. Lakini kwa sasa tumewachilizia watoto wetu wa kike wanatafutana na vijana wa kiume katika mitandao. Tumeliona ni jambo la kawaida, lakini limeleta athari kubwa sana, pia ndoa hizi kutodumu na kuwa zinasarambatika. Lakini pia labda nirudi katika uongozi mzima wa nchi kwa ujumla na sisi Waislamu kwa ujumla. Mimi ninadhani ni maono tu natoa, kama ingelikuwa inawezekana vijana wetu wa Kiislamu wakasaidiwa swala zima la kupata wake. Vijana wengi wanakuwa ni wachafu, wanazini, wanapata watoto, watoto hawa wanakuwa hawana mababa, mzigo unakuwa katika familia. Unakuta binti kapata watoto wawili, watatu, kazalishwa, hajapata mume. Watoto hawa wanakuwa ni watoto wa mitaani. Kutokuwa na malezi na maadili imetokana vile vile watoto kuzaliwa bila mpangilio wa kisheria. Lakini la mwisho mimi nilikuwa nataka niseme nini kifanyike. Kuna kamati ya ulinzi na usalama ambayo imejumuisha pande zote za dini, hususan kwetu sisi Waislamu. Basi kamati hii ina meno, ichukue msaada huu iupeleke hata bungeni au kwa mawaziri wahusika serikalini, kwamba sisi Waislamu tunataka hiki na hiki na hiki kifanyike. Likiwemo moja ambalo mimi nimeliona limekuwa ni mtihani kwetu, watoto wanapotoka mashuleni wanabaki mashuleni kupata tuition. Mwalimu atatusaidia, Mwalimu Nasoro. Fursa hii imekuwa inatumika vibaya sana kwa watoto wetu, na lililozungumzwa hapo na Sheikh Yasini tumeliona siku za sherehe hizi za nini? Birthday graduation za watoto, sikukuu za kumaliza mwaka watoto, inapatikana nafasi pia ya watoto. Watoto wanaweza wakawa wamemaliza shule labda 50, lakini kwenye ile sherehe wanakuja watoto 250. Hawa wametoka wapi? Wanakuja kwa ajili ya kuchanganyikana na hawa, kuchafua mazingira na kutoka pale tayari wana mfumo mbaya. Wengine watatoka siku hiyo wamevuta bangi, wengine watatoka siku hiyo wamebeba ujauzito. Hali halisi makundi kama ya Fiesta, kamati ya ulinzi na usalama yapigie kelele, maana ni kumbakumba yanaletwa kwa ajili ya kuathiri maadili ya familia zetu kwa ujumla. Nitatoa mfano mmoja. Mimi nilijaliwa kupata watoto 9, lakini watoto 6 nilikuwa ni watoto wa kike ambao nilianza kupata awali, lakini niliwalea kwa heka heka kama alivyosema mwongeaji pale, watoto wa kike ndio tulikuwa tunawaona kila kitu. Lakini nilipokuja kupata watoto wa kiume, Katika eneo nililokuwa naishi lilikuwa tayari lina mazingira hatarishi sana. Nikajiuliza nitafanyaje watoto hawa namna ya kuwalea, maana madrasa ilikuwa ni thakafa. Hapo mbugani Milongo palikuwa na nafasi ya mbuga, nyinyi wenyewe mnakumbuka. Palikuwa navutwa sigara kubwa pale, palikuwa na wakabaji, wahuni, ndo njia ya kuja madrasa. Nikaona hapana, hawa watoto acha nijitoe mhanga mimi nianze kuwafundisha. Nilipoanza kutoa darsa kwa watoto wangu, kwa hiyo nikachukua ile nafasi kubwa ya watoto ambao walikuwa mitaani. Wote nikawazoazoa, wote waliokuwa katika familia ambazo zilikuwa zipo tu, ambazo zilikuwa ni hatarishi, lakini walilahi alhamdu ikawa ndio nusura ya kunusuru jamii ya Kiislamu katika eneo langu wakati huo. Na wakawa wamenusurika watoto wengi, na wakiwemo watoto wangu, ahlan wasala, nikawa nimepigana jihadi hiyo. Lakini sasa ni jihadi ya mtu mmoja mmoja. Je, tukishikamana tukawafanya jihadi ya pamoja, nusura itakuwepo kubwa, pamoja na ili la kuwaozesha vijana wetu kupata wake wema na wakapata watoto wenye familia nzuri. Ili ninalimalizia kuliomba kwamba serikali, uongozi wa Kiislamu uwe na meno na unaweza kufikisha muswada huu tumeufanyia kazi biidhnillah inshallah. Kwa haya machache nilikuwa naomba nichangie hivi, lakini nina moja tu ambalo ninataka kulitoa tanbii. Mimi nilifuatwa na kijana mmoja daktari.
Tuishauri serikali ipeleke swala hili mashuleni ambapo ndio watoto wengi wanaathirika, angalau kufundishwa hichi kibaya. Hapo zamani tulikuwa tunaambiwa, we mtoto usikalie kinu hichi kibaya, hatutaki kuhoji kwa nini kibaya, lakini watoto wa siku hizi wamekuwa wanataka kuhoji kwa nini kibaya. Sisi wazazi tunawaficha, hatuambii kinaga ubaga. Mfano, mwanangu usifanye hivi, siku hizi kuna moja mbili tatu, kuna ulawiti, madhara yake. Rahisi ukimwambia ukinabaubaga ataelewa na atajua madhara yake makubwa ni haya, lakini tukiwa tunaficha ficha ambapo hatuambii uhalali au haramu ikoje, watakuwa wanaendelea na vitendo hivyo. Tunawaambia tu kibaya kibaya, lazima tuambie kibaya kinazuru, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Kama hatutoambia tunaweza tukawa na madaktari mashoga, manesi mashoga. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.